Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunamulika mikataba ya leseni za kupeperusha matangazo ya michezo na thamani ya sekta hii. Baadaye, umuhimu wa bima ya mifugo na mimea katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kisha mahakama ya juu zaidi Nigeria yahairisha kesi inayopinga usambazaji wa noti mpya nchini humo. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usiende mbali. Natumai umeshinda vyema mahali popote ulipo. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Uuzaji wa leseni za matangazo ya michezo katika vyombo vya habari unawakilisha thamani ya juu zaidi ya faida na hasara kwa vilabu na ligi kuu za kandanda barani Ulaya. Ligi kuu ya Uingereza imekuwa mstari wa mbele katika upande wa uuzaji wa leseni za matangazo ikilinganishwa na ligi zingine. Mikataba ya kimataifa kati ya mwaka 2022 hadi mwaka 2025 ina thamani ya dola bilioni 7.1, huku mikataba ya ndani ikiwa na thamani ya dola bilioni 6.9. Barani Afrika kumekosekana na nafasi ya kuendeleza klabu zinazojikita kibiashara ili kupata vyanzo vya mapato. Kwa mfano, shirikisho la soka Afrika CAF mwaka 2015 ilitia saini mkataba wa uuzaji wa leseni za matangazo kwenye televisheni wenye thamani ya dola bilioni 1. Kwa sasa CAF inapanga kuwa na ligi kuu barani Afrika. Ligi hiyo inatazamiwa kuleta fedha kwa soka la Afrika ikiwa shirikisho hilo litapata haki za juu za uuzaji wa matangazo na vyombo vya habari. Ligi hiyo inatarajiwa kuanza Agosti, itaanza kwa vilabu 24 kutoka nchi 16. Haki hizi za uuzaji wa leseni za matangazo sio katika soka, riadha, mpira wa vikapu, mashindano ya gofu na matukio mengine makubwa ya kimichezo, bali inatoa fursa kwa vyombo vya habari Afrika kujihusisha na sekta hii yenye faida kubwa. Awali nilizungumza na Auka Gecheo, mkurugenzi mtendaji wa CECAFA. Ameelezea jinsi vyombo vya habari barani vinavyoweza kunufaika kutokana na michezo mikubwa na midogo barani Afrika.
Wanafaa pia nao waache kungoja mpaka mashindano au content iwe imefika katika ile level ambayo inavutia watu, na waweze pia kuinvest katika hiyo content mbeleni hapo mwanzo, ili waseme tunaona kwa mfano mpira wa Kenya, tukiegeza tukiweka investment yetu katika miaka ingine miwili mitatu itakuwa imekuwa na imefika hali ile ambayo itaturudishia investment yetu. Kwa hivyo inafaa pia tuwe na hiyo imani na tuanze katika level hiyo kusema wacha tuwe hapo inapoanza na tukue nayo.
Leseni za kupeperusha matangazo ya michezo hutolewa katika stesheni chache tu. Sasa je, kuna uwezekano wa kutoa leseni kwa vyombo zaidi?
Ni jambo ambalo watu wengi wangependa hiyo bei iende chini, na njia ambayo tunaweza tuifanya bei hiyo iende chini kupata subscribers ambao ni wengi kiasi kwamba ile cost ambayo imetumika kupata hizo rights ikigawanywa katika namba ambayo ni kubwa, basi hiyo bei itaenda chini. Lakini ukiangalia Afrika ama ukiangalia Kenya kwa ambayo ina population ya karibu watu milioni 50, ukiangalia zile tunaiza TV household, nyumba ambazo ziko na TV ni chache sana.
Naam.
Ukiangalia tena katika hizo nyumba ambazo wanaweza kulipia pay TV, TV ambayo unalipa ambayo si ya bure, pia hiyo pia ni chache sana, inakuwa ambayo ni namba ni chache sana. Tukiweza kuongeza wale watu TV households kwanza ziwe nyingi, alafu pia katika hizo TV households tuwe na watu wengi ambao wanaweza kulipia subscriptions, basi utapata ile bei ambayo wanayoicharge ambao wako na hizo rights itakuja chini, kwa vile at the end of the day hao ni wanabiashara ambao lazima watengeneze hela ndio waweze kununua hizo rights mwaka mwingine ukija. Kwa vile hizo bei zitaendelea tu kupanda kwenda juu zaidi na zaidi.
Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kinafaa kufanywa angalau bei hii iweze kushuka chini na kufanya kuwa nafuu kwa watu ambao wangependa kumiliki?
Jambo la kwanza ukiniuliza mimi ni kuifanya ile technology iwe katika bei ambayo inaweza kuwa decoders zinaweza kuwa affordable, teknolojia yenyewe hardware side iwe ni affordable kwa watu kuweza kununua na kuwa nayo. Na Tukitoa hizo kwa shule za biashara wanaziita barriers to entry. Zikiweza tolewa hizo barriers to entry na tuwe na nyumba nyingi ambazo zinaweza hata kwa afford TV yenyewe, kwa vile unajua jambo la kwanza ni kuwa na TV set yenyewe nyumbani kuweza kuangalia huo mpira. Kama huna hiyo TV set auko kwenye hiyo bracket ambayo itakuwa targeted kuwa na hiyo mchezo katika nyumba yao.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mahakama ya juu zaidi Nigeria imeghairisha kesi iliyowasilishwa kupinga hatua ya Benki Kuu kusambaza noti mpya na kuondoa kabisa zile za zamani, jambo lililosababisha uhaba mkubwa wa fedha nchini humo. Wiki iliyopita mahakama hiyo ilisitisha makataa ya tarehe 10 Februari ya kutumika kwa noti za zamani. Kesi hiyo sasa itasikilizwa tarehe 22 Februari, siku tatu kabla ya uchaguzi mkuu Nigeria. Misri imetia saini mikataba mitano ya kufanya utafiti wa mafuta na gesi na makampuni ya kitaifa na kimataifa ya mafuta inayolenga kuvutia uwekezaji wa kima cha dola milioni 40 pamoja na uchimbaji wa visima 11 vipya vya mafuta. Mikataba hiyo ilitiwa saini wakati wa maonyesho ya petroli ya Misri yanayoendelea huko Cairo. Mfumuko wa bei nchini Afrika Kusini ulipungua mwezi Januari na kufikia kiwango cha chini tangu Mei mwaka jana licha ya kupanda kwa bei ya chakula. Gharama ya bidhaa muhimu za matumizi ilipungua hadi asilimia 6.9 mwezi Januari kutoka asilimia 7.2 mwezi Disemba kulingana na takwimu za serikali. Hatua hiyo ilichangiwa kwa kiasi fulani na kupungua kwa bei ya mafuta. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde umuhimu wa bima ya mifugo na mimea katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Naam, karibu tena. Mataifa mengi ya Afrika yanajibidiisha kukabili hali ngumu ya kiuchumi inayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Katika muda wa miaka 50 iliyopita, hatari zinazotokana na ukame ziliweza kusababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 70 na vifo vya zaidi ya watu nusu milioni kwa mujibu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani. Katika kipindi hicho, zaidi ya visa 1,000 vya mafuriko vilitokea barani na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 20,000. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba gharama zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi zinaweza kuongezeka hadi dola bilioni 50 kila mwaka hapa Afrika kufikia mwaka 2050. Ongezeko hili la hatari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa zimeashiria umuhimu wa wakulima kuwa na bima dhidi ya mimea na mifugo yao. Hata hivyo, ni wakulima wachache tu ambao wanaweza kuwafikia huduma hizi kutokana na bei kuwa juu, ukosefu wa taarifa za bima, miongoni mwa sababu zingine. Awali mwenzangu Peter Mwangangi alizungumza na James Papa ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo katika kampuni ya bima ya APA. Amezungumzia changamoto kuu zinazowakumba wakulima barani Afrika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa ukweli, changamoto kuu ambayo yameletwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ya kwanza imekuwa ni kiangazi. Hiyo imekuwa changamoto kuu kwa sababu kimeleta madhara ambayo imeathiri mimea na pia mimea, wanyama wameangamia kwa sababu ya kiangazi.
Na umuhimu wa bima ya mifugo na mimea ni upi?
Umuhimu wa kwanza ya bima ni kuwa inasaidia kurejesha mkulima ama mfugaji kwa ile hali aliyokuwa awali, ambapo hizo pesa anaweza julia kununulia pembejeo zingine ama anaweza tumia kununua wanyama ambao wamepoteza kutokana na changamoto ambazo amezozipitia. Jambo lingine ambayo bima inasaidia ni ile kukatiza ile hali ya umaskini katika jamii zetu, ambapo wakulima wengi wasiokuwa na bima wakiathiriwa na kiangazi ama ukame, wakulima wengi wanatumia zile fedha ambapo wamezipata haswa kununua vyakula, na wakipata shida, wakikosa kuvuna inavyofaa, hawatapata pesa za kurejelea ile hali yao ya ukulima ya kawaida, na hali ya umaskini itaweza kuendelea.
Na umezungumzia umaskini, wakulima wengi hawawezi kufikia huduma za bima kutokana na mapato ya chini. Je, hili linaweza kutatuliwa vipi?
Kwa kimombo maybe naweza sema njia ya kwanza ni subsidy, ambapo serikali kwa sasa inasaidia wakulima wengi kuwalipia bima. Kwa sasa kuna mpangilio unaendelea serikali ya Kenya ambapo kuna bima, serikali inalipia ile pesa za bima ambapo kwa kimombo zinajulikana kama insurance, inalipa nusu ya hizo pesa na mkulima analipa nusu zilizobaki. Hiyo ni njia moja ambapo serikali inasaidia hawa wakulima ambao wana changamoto kubwa ya umaskini. Pia kuna organizations zingine ambazo zinafanya kazi na wakulima. Organization kama vile ambazo zinasambaza ama zinauza pembejeo nyinginezo, kwa sasa huwa zina kwa kimombo tutasema zina bundle zile pembejeo na bima. Sasa mkulima akinunua mbegu ama akinunua mbolea, hiyo mbegu ama mbolea inakuja na bima.
Mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na mabadiliko katika jinsi tunavyotumia ardhi yanafanya kuwa vigumu kwa viumbe kubadilika na kuendana na hali ilivyo. Idadi ya wanyama imepungua katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Ambweni Mwamwaja na taarifa zaidi.
Wanasayansi wanasema idadi ya wanyamapori duniani imepungua kwa karibu asilimia 70 katika muda wa chini ya miaka 50. Idadi kubwa ya wanyama wanaokufa imewafanya wengine kuamini kuwa tunaingia hatua ya sita ya kuangamia haraka. Kutoweka kwa wanyama wengi kunatokea wakati sayari inapoteza kwa kasi robo tatu au zaidi ya wanyama wake. Inaweza kusababishwa na mabadiliko makubwa ya hali joto, kupanda au kushuka kwa kina cha bahari na maafa makubwa, matukio ya mara moja kama vile volkano kubwa iliyolipuka. Tukio maarufu zaidi la hivi karibuni ni wakati dinosaur walipotoweka kwa gimba dogo la angani au asteroid, ni miaka milioni 66 iliyopita. Sasa wanasayansi wanasema maisha duniani yanaweza kuwa hatarini tena. Sayari inakabiliwa na mabadiliko makubwa. Hali mbaya ya hewa kama vile mafuriko, ukame na moto wa nyika umefanya kuwa vigumu kwa viumbe kuzoea mazingira ya kuishi. Utafiti unaonyesha kuwa shughuli za watu zimechangia mabadiliko haya. Hivi majuzi, mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya kwamba kuendelea kutumia nishati ya kisukuku kunamaanisha mamilioni ya viumbe wako kwenye hatari ya kuangamia. Kwa hiyo tunaweza kufanya nini? Wataalamu wanasema tunaweza kuzuia wanyama wasiangamie ikiwa tutapunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5. Viongozi wa dunia pia wamehimizwa kujitolea kulinda asilimia 30 ya ardhi na bahari ifikapo mwaka 2030. Wanamazingira wanasema hii ni nafasi ya mwisho kuokoa mazingira asilia.
Tamati ya Mitikasi Leo, wasiliana nami katika mtandao wa Twitter, utupe maoni yako @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, Maulana atakaporidhia, kwa heri.